Kama unakumbuka sakata la Kajala pamoja na Mwijaku, kipindi kile ambapo tunaona Kajala aliweza kumpeleka mtoto wake Uturuki na baada ya hapo mengi aliweza kuzungumzwa, lakini kumbuka kwamba Kajala pamoja na Mwijaku ni watu ambao huwa hawaelewani hata kidogo, na hasa ukizingatia kwamba Mwijaku anamtaja Kajala kama ndio chanzo cha kufukuzwa pale Konde Gang. Sasa bwana, bifu limeingia katika sura nyingine kabisa ambapo Mwijaku ameweza kusema kwamba hii ndoa ambayo inaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii, ambapo inaonekana kabisa kwamba huyu Paula tayari ameshaolewa, ni kwamba Mwijaku ameweza kupinga na kusema kwamba kama watadumu mimi niite nguruwe pori. Maana yake ni kwamba hakuna kitu kama hicho. Maneno ya Mwijaku alikuwa hivi, aliandika: mikosi mingine unajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza, kuna unamuhusisha na mambo ya kikubwa, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe pori. Nimekaa pale CMG natangaza kipindi leo tena. Sasa akaandika pale na muwaza Vanny Boy na Konde Boy wana hali gani? Ndoa sio kwapa useme kila mtu aipate, au sio? Manake anazungumzia kuhusiana na wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine inasemekana walikuwa na mahusiano na huyu Paula. Mmoja akaandika kwamba sema astaghfirullah, ndoa ni jambo la heri, si vyema kuwatakia mabaya. Haya, mwingine sema wewe tushakuchoka bwana, mambo mengine usipende kuyaingilia, haya kuhusu. Mwingine sema sasa unataka wamlazimishe shule na akili hana. Haya, mwingine akasema kwamba ndo hapo mtoto huyu anajua nini kuhusu ndoa, hila hizi zitawafanya vibaya, maanake hakuna chochote anachokijua kama ni ndoa, kama kipo. Ehe, maanake ni kwamba achana na hiyo maisha. Mwingine akasema shida sio kwa shida, huyo manzi kichwa hicho kwa kibovu, drama nyingi sana. Maanake drama za Paula ni nyingi sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wengine wanamkataa. Mwingine sema kurushana moyo tu. Kwanza huyu mtoto si alienda kupakwa majivu juzi kanisani tu jamani, alafu leo tunaambiwa kwa leo ana share. Hatari sana. Maanake kama nakumbuka Jumatano majivu kama sikosei, lakini leo hii anaolewa na shehe. Mwingine akasema DC mwenye uzoefu yake ya mambo ya mahusiano na ndoa akashasema mimi nani nipinge? Vina muda basi. Mwingine akaandika kwamba kwani pa Muislamu mbona anaolewa na mtu anayetajwa Ali na je kaolewa bila kuchumbiwa, hata mialiko hakuna. Yote plus picha hii ni kiki tu, huenda mbwa Vanny Boy anatoa ngoma yenye uhitaji wa screen ya ndoa. Yaani inawezekana Vanny Boy atakuwa kuna ngoma mpya. Mwingine anasema kwamba na wewe Mwijaku kila kitu unaongea du, haya bwana. Mwingine huyo anayemuoa ajiandae kugawana mali baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu tu ajiandae kabisa kugawana mali. Sina mengi, hakikisha una subscribe.